Ahlan wa sahlan msikilizaji wangu, basi karibu tena. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Karibu ili tuweze kuangazia baadhi ya maswala ambayo yaliweza kuzungumziwa katika kongamano la Kiswahili lililofanyika nchini Cuba, mji mkuu wa Cuba kwa jina Havana. Kwa hivyo tutaangazia baadhi ya mambo yaliyoweza kujitokeza, yepi ambayo yaliweza kuzungumziwa na kadhalika. Na kama mnavyojua ni kwamba kongamano hili lilifanyika Novemba kati ya tarehe 6 na tarehe 10. Kwa hivyo kongamano lilikuwa ni kongamano la siku 4, na ikawa kwamba ni mara ya kwanza kongamano linafanyika kwa mataifa ambayo tuseme taifa ambalo halizungumzi Kiingereza, hasa ikizingatiwa kwamba nchi hii ya Cuba ni nchi ambayo inazungumza Kihispania ama Kihispaniola. Sasa ikawa kwamba kongamano hili limeandaliwa na wadau mbalimbali. Mwanzo ilikuwa ni nchi ya Tanzania wameungana na nchi ya Cuba, na ikawa kwamba wameshirikisha ama wakashirikisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakashirikisha Baraza la Kiswahili la Tanzania, lakini pia Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Ikawa kwamba wameshirikisha pia Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki, lakini pia Chaukidu, chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani, na pia wadau wengine ambao walishirikishwa katika kongamano hili ni Chalufakita kama mnavyojua, Chalufakita, lakini bila kusahau wadau wa vyuo vikuu, walimu, watafiti na wanazuoni. Kwa hivyo kando na kushirikisha wadau hawa, kauli mbiu ya kongamano hili basi ikawa ni kulifikia soko la Kiswahili, ikawa basi ni kulifikia soko la Kiswahili, hasa ikizingatiwa kwamba katika eneo hili nchi hii ya Cuba iko katika ukanda wa Caribbean, lakini pia ikawa kwamba iwapo itawezekana ni vizuri kufikia ama kusambaza Kiswahili katika ukanda wa Marekani na lakini pia hii ambayo inajulikana kama Marekani Kusini ama Latin America ama Marekani Kusini, ili agharabu kuwezesha wigo ama mapana ya Kiswahili kuendelea. Kwa hivyo ikawa kwamba ni katika hali ya kutathmini tulikotoka, tuliko na tuendako, ili kuhakikisha kwamba tuseme mwanga au kurunzi ya Kiswahili inaendelea kupaa na kung'aa kila siku. Na kama mnavyojua ni kwamba nchi ya Cuba ni nchi ambayo imeendelea sana, hususan katika kitengo ama katika vitengo vya matibabu. Hivyo ikawa kwamba wanazuoni, watafiti, tuseme wakereketo wa Kiswahili ambao waliweza kwenda kongamano hili la Cuba la Novemba 6 hadi 10, wakawa kwamba kando na kutalii ili kuweza kusoma ama kufahamu jinsi Kiswahili kinavyoweza kukuzwa katika maeneo ya Caribbean na labda Marekani Kusini, wakawa kwamba wanajifunza ama wanaangalia hadi mifumo ya matibabu jinsi ilivyo, lakini pia wakaweza kufahamu historia ya Cuba, hasa ikizingatiwa kwamba nchi hii ya Cuba kama mnavyojua iliweza kusaidia nchi ya Tanzania. Nchi hii ya Cuba iliweza kusaidia nchi ya Tanzania katika kuwapa misaada ya kiufundi hasa wakati wa ukombozi, ikizingatiwa kwamba ule wakati wa ukombozi wa nchi ya Tanzania wakati wa aliyekuwa rais wa Tanzania Fidel Castro. Na katika maelezo yake balozi wa Tanzania nchini Cuba kwa jina Humphrey Polepole akawa anazungumza kwamba nchi ya Cuba ilisaidia Tanzania sana, lakini pia akataja nchi kama nchi za Caribbean, kwa mfano nchi ya Dominican, nchi ya Dominican Republic, nchi ya Trinidad and Tobago zilisaidia sana Watanzania katika hali ya kuhakikisha kwamba kuna Watanzania ambao walikuwa wanatoka Tanzania wanakuja kusomea vyuo vikuu vya Caribbean. Kwa hivyo ni jambo ambalo lilizungumzwa sana. Lakini jambo lingine ambalo lilisisitizwa katika kongamano hili ni kwamba hasa ikizingatiwa kwamba Kiswahili kimetengewa siku na Umoja wa Mataifa kupitia lile shirika la elimu na teknolojia kwa maana ya UNESCO. Sasa wakawa wanasema kwamba iwapo basi itawezekana Umoja wa Mataifa uhalalishe Kiswahili kiwe lugha ya saba, lugha ya saba rasmi ambayo sasa inaweza ikatumiwa katika baraza ama katika mabaraza hayo wakati makongamano yanafanyika, Kiswahili kijumuishwa kama lugha ya saba ambayo itakuwa ikizungumzwa na Umoja wa Mataifa wakati wanaandaa makongamano hayo. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia lilisisitizwa sana, lakini pia ukawa kwamba kuna uuzaji wa vitabu, kuna uuzaji wa kamusi, na tunaona kwamba katika sherehe za ufunguzi wa kongamano hilo vitabu vitatu vilizinduliwa, na vitabu vitatu anasema mojawapo ni kitabu cha Jifunze Kihispania, na hicho kitabu kinajulikana kama Jifunze Kihispania kwa lugha ya Kiswahili, na kitabu chenyewe kiliandikwa na wahadhiri Daktari Said Hamisi na Daktari Shani Khalfani, na kitabu hiki ambacho kinajulikana kama Jifunze Kihispania kwa lugha ya Kiswahili ambacho kilichapishwa na huyu Daktari Said Hamisi na Daktari Shani Khalfani, kilichapishwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Na kitabu hiki ni miongoni mwa kazi mpya za SUZA kwa maana ya Chuo Kikuu cha Zanzibar, na zinatoa maarifa ya usomaji na ujifunzaji wa lugha za kigeni. Na katika kitabu hiki maelezo ya kujifunza Kihispania yametolewa kwa lugha ya Kiswahili. Na katika kongamano hilo pia tuliona kwamba uzinduzi wa kitabu hiki unaashiria uwezo wa SUZA ama kusanifu Kiswahili na kukifanya kuwa lugha ya kufundishia. Kando na hilo ni kwamba mada zaidi ya 20 zikaa kwamba zinawasilishwa katika kongamano hilo, na miongoni mwa mada zilizowasilishwa ziliandaliwa na wataalam kutoka upande mwingine. SUZA ilitoa mchango wake kupitia wahadhiri na wanafunzi waliotayarisha makala zilizowasilishwa na kuchangiwa katika mijadala iliyofanyika. Na tunaona kwamba mhadhiri mwandamizi wa skuli ya elimu ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa jina Daktari Mariam Ismail kwa kushirikiana na Profesa Alwi Omar waliwasilisha mada mikakati bora ya ufundishaji na ufunzajiwa wa lugha ya Kiswahili kwa wageni, na mada ambayo imetoa mchango wa mbinu ama wa mbinu za kisasa za ufundishaji wa lugha ya Kiswahili. Tunaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yalifanyika na kwamba mada zikaweza kuwasilishwa na mijadala mbalimbali. Na mbali na wahadhiri kuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha kongamano hilo kwa maandalizi ya utoaji makala za kitaaluma, tunaona kwamba Mheshimiwa Riziki Pembe, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ambaye pia ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu ya Kiswahili kutoka skuli ya Kiswahili ya lugha ya kigeni ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, aliwasilisha makala ya mchango wa wanawake katika maendeleo ya Kiswahili duniani. Sasa kwa kwamba huyu waziri anawasilisha makala kwa jina mchango wa wanawake katika maendeleo ya Kiswahili. Kwa hivyo mambo mengi yakawa yanafanyika hapo katika hali ya kuwasilisha. Lakini tunaona kwamba huyu Dr. Samia katika kuimarisha lugha ya Kiswahili na kutangaza ndani, sasa ni huyu rais wa Tanzania, kutokana na ujumbe wake ambao uliweza kusoma katika kongamano hilo, akawa anaeleza umuhimu wa kutumia Kiswahili ili kuimarisha uhusiano, yani jinsi Kiswahili kinaweza ikatumiwa kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili, kwa maana ya nchi ya Tanzania na nchi ya Cuba. Kwa hivyo ujumbe wake uliweza kusomwa pale. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo yaliweza kushuhudiwa. Lakini mbali na yaliyojiri katika kongamano hilo, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kilipata fursa ya kufanya mazungumzo ya vyuo vikuu mbalimbali vya Cuba kwa lengo la kuanzisha mahusiano ya kitaaluma yatakayohusisha kubadilishana wataalam na kuongeza ujuzi wa fani mbalimbali. Sasa Chuo Kikuu cha Zanzibar Kikaa kwamba wanazungumza na wataalam kutoka vyuo mbalimbali, lakini sasa ikawa kwamba ni chuo cha Havana, hiki chuo kikuu cha Havana, katika hali ya kubadilisha ama kubadilishana wataalam, kubadilishana wanazuoni, kubadilishana watafiti, ili aghalabu waweze kuongeza wigo wa maarifa, wigo wa tajriba na wigo wa uzoefu katika nyanja za Kiswahili. Lakini jitihada za Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika kufanya hivyo ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na Chuo Kikuu cha Cuba, jambo hili litawezesha kuendeleza ushirikiano wa vyuo vikuu vya Cuba na taasisi nyingine duniani, hivyo katika hali ya kuhakikisha kwamba tunaongeza ama wanaongeza ubora wa elimu inayotolewa na kujenga nafasi katika hali ya kuendeleza elimu bora, na sio tu elimu bora mbali elimu ambayo ina ushindani. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yaliweza kuzungumzwa ama yaliweza kuelezwa katika kongamano la Kiswahili lililofanyika nchi ya Cuba, katika mji mkuu wa Cuba kwa jina Havana, na wakawa kwamba wanazungumza mambo hayo. Basi msikilizaji wangu, sina la ziada, nimeweza kukufahamisha ama kuambia kwa kiduchu baadhi ya matukio ama baadhi ya mambo ambayo yaliweza kufanyika katika kongamano hilo, na hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni.